Kama ulipitwa na hii na ukapitwa na hii pia hii, inamaanisha kuna mengi ambayo haujayajua ama hujayasikia. Na watu wengi wamekuwa wakimuassociate Diamond Platnumz na Freemasonery ama Illuminati, okay? Wengi wamekuwa wakizungumza mambo yao, kila mtu akijaribu kutoa point yake, kila mtu akisema kwamba yes, kulingana na 1 2 3, then yeye ni kama ako pale kwa hii kundi. Okay, so kwenye kundi ya Illuminati ama Freemason tunajua kwamba ni a secret society ambayo mtu hawezi katoa siri ama hawezi kuongea chochote, because mtu ukiingia kwa hii secret society wangu unakula kiapo. Kama kuna secret society ambayo unakula kiapo na ile sword ndefu, ukisema kwamba nikitoa siri hii sword idungwe kwa hii sikio na itoke kwa hii sikio. So ni ngumu sana kujua mtu ambaye kwa Freemason, okay? Watu wengi wako kwa makanisa ni mapasta lakini ni Freemason, lakini you will never know unless you pray very well. Lakini kulingana na matunda ambayo watu wanafanya nje ya kanisa utajua ni mtu aina gani na utajua anafanyanga nini. Now Diamond Platnumz amekuwa akikaa associated sana na hii mambo kulingana na actions ambazo anafanya. Ya kwanza, kuna huyu msanii ambaye alikuwa anaitwa Eskide. Eskide ni msanii ambayo ni distance relative wa Diamond Platnumz. Now kuna kipindi aliweza kutoa wimbo akisema kwamba Diamond alitoa mke wake kwa kanisa ya Wabasuti ili aweze kuwa famous, okay? Kuchunguza kumbe before Diamond awe maarufu aliwahi oa, okay? Sijui kama ni ukweli, kama unajua unaweza weka kwenye comment section kwamba Diamond aliwahi oa before kae famous, then akaweza kutoa mke wake kwa kanisa ya Wabasuti ili awe famous. Huyu Eskide alisema hivyo out of kuwa wamekuwa wakitembea na Diamond tangu utotoni na wamekuwa wakifanya mambo mengi na Diamond Platnumz. Na alikuwa anasema because anasema Diamond Platnumz walietembea na yeye sana kwa waganga wakitafuta fame, wakijaribu kuwa celebrities wakubwa, lakini waganga walikuwa wanawadanganya. Lakini sasa kwa Eskide, kwa hii wimbo kuna mengi sana. Ukienda usearch Eskide ameongea mambo mengi sana kuhusu Diamond Platnumz kwa hiyo wimbo. Sijui kama ni wivu amekuwa nayo kuhusu Diamond Platnumz, walikuwa na struggle pamoja chini na Diamond akaenda kaa successful, ama ni ukweli kwamba Diamond Platnumz alifanya kitendo fulani ya kuweza kupata fame. So what do you think? Hebu niache kwenye comment section as we go through. Now Diamond amekuwa akifanya mambo mengi sana ambayo iko very cultic, okay? Ni ya kishetani sana, as in, yes, pengine tunaweza tukamjudge, but ni show ambazo amekuwa akipiga ili apate followers wengi ama watu afurahishe mafans wake. For example, performance ambayo aliperform last year akiwa alikuja kama The Undertaker. Ha, kwa watu wenye waliona hiyo show, alikuja kama The Undertaker. As you know, Undertaker kitambo alikuwa anakujanga na watu wamevaa nguo nyeusi wakiwa wamebeba sanduku, then akatoka ndani ya sanduku. So watu wengi hiyo performance yake waliweza kuizungumzia kama kitu kama ilikuwa cultic hivi, ni kama ni sacrifice fulani ambayo alikuwa anafanya bila watu kujua, watu wakidhani ni performance, but ilikuwa ni kitu kama sacrifice ambayo alikuwa anafanya. So kutoka kwa coffin inamaanisha spiritually, inamaanisha kwamba ni kuanza maisha mengine mpya, ni kuingia level ingine, okay? Now after Diamond Platnumz aliweza kufanya hiyo performance na akaenda akatoa wimbo yake ambayo iliweza kutrend sana akiwa amemshirikisha wasanii kutokea South Africa na Jason Derulo, okay? Hii Komasava ikaweza kwenda sana after ameperform, so watu wengi wakaanza kuinterpret kwamba kuna uwezekano mkubwa sana hii performance ya wimbo imeenda kwa kulingana na something that Diamond aliweza kufanya. Okay, kuna some allegations ambayo watu wamekuwa wakizungumzia kwamba Diamond Platnumz na wasanii wake ambaye amesign wakienda kuperform wanamwaganga maji wanamwagia watu maji, wako na chupa fulani wanamwaga maji. So some people wamekuwa wakiinterpret kwamba hiyo maji ambayo wanamwaga wanga si maji ya kawaida. Kwa sababu wakitoka hapo wanatoa sacrifice yao kwa mafans wao. Unajua wengi wanadhani ukiwa msanii ama ukiwa popular na ukiwa ndani ya Freemason unatoa sacrifice family member. Sacrifice ya shetani uanga iko in different ways. Unaweza toa mtu wenyu wa karibu ama unaweza ukatoa mafans wako. Okay, so iko different, inalingana wewe umeweka categories gani. Kuna watu wako Freemason ama Illuminati na wanatoa watu kwa barabara, like kuna magari, hiyo magari ni ya public, inafanya maajali na inasababisha vifo ya watu, na kuna watu ambao wakiperform kwa stage, wakitoka hapa unaenda unapata ajali na kwingine, so ni kifo ambayo haiwezi kulink na huyo msanii completely, so sacrifice iko different. Now most of the people wamekuwa wakizungumza wakisema kwamba Diamond Platnumz kuna uwezekano mkubwa sana awe kwenye Freemason ama Illuminati. Na sasa hivi as we know, Diamond Platnumz ameweza kutoa wimbo ambayo inaitwa, kuna gospel song ambayo ameweza kutoa, but watu wengi wameicriticize wakasema gospel song yoyote bila jina ya Yesu sio gospel song. Unaweza kuwa ukiimba unashukuru Mungu, but ni Mungu tofauti ambayo tunajua. Now what do you think about Diamond Platnumz na hii association yake ya kuwa Freemason? As we know, Diamond Platnumz right now, he is the first African artist to reach 10 million subscribers on YouTube. He is very famous. He is the most followed artist in East and all Africa. Now watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Kulingana na 1 2 3, kuna time Diamond Platnumz ilionekana kwa ofisi yake kuna kichwa, okay, skeleton ya mbili ambayo moja ilikuwa inasemekana ya mtu na ingine ilikuwa imetengenezwa ya dhahabu. So siku moja aliweza kuulizwa kwa interview aelezee kama hii nini skeleton ambayo ilikuwa kwa kichwa ni ya mtu kweli, na akasema ukweli ni ya mtu, lakini hakuwahi sema ni ya mtu yupi ama aliwahi ipata wapi. Now, what do you think about Diamond Platnumz being associated with this cultic group? Okay? Now ukiwa kwa Freemason, it's a very very sacred community. Na watu wa karibu, as in bloggers, wanaweza wakaongea wakasema Diamond Platnumz ako kwa Illuminati, watu wanaweza ongea, kila mtu anaweza ongea akiseme jambo lake, lakini the truth is that wenye wanajua ukweli kuhusu Diamond Platnumz ni watu ambao wako karibu na yeye. I mean the close family members, unless wako pamoja kwenye hiyo group. Kama wako pamoja, lazima kuna siri ambayo wanajua, because when you are associated with this cult, kuna mambo yenye hata wewe unaweza kuwa unaona kwa brother yako anafanya mambo ambazo ziko weird style fulani, na hata wewe unaweza jishuku useme, "Eh, niaje bro yangu, hizi nini anafanya ama nini?" Na utaanza kujishuku because hapa nje kuna watu wenye sio popular, kuna watu wenye hata wajulikani, but they are very rich and they are in these cultic groups. Kuna watu ambao ni wanasiasa wakubwa ambaye hakuna hata mtu anajua mtu ndani ni mtu mzuri kabisa, lakini wako kwa cultic group. So nyinyi, sisi tunaweza ona tuseme kwamba huyu msanii ako kwenye Illuminati, kumbe hata si Illuminati, ni mambo tu ya uganga na ushirikina kidogo kidogo, because Illuminati is a very sacred society. Mtu member wao hajulikanani kwa urahisi. Okay, member wa Illuminati hajulikanangi kwa urahisi. People can talk, people can say, but knowing that this person is a member of Illuminati or Freemason is very hard kujua. But kuna hizi macult, kuna cult ndogo ndogo ambazo pia zinaleta wealth, cult ndogo ndogo ambazo pia zinaleta fame, na cult ndogo ndogo ambazo zinaleta mvuto, mtu anapendwa tu na watu, ambazo si Illuminati, because you know shetani anakuanga ni shetani ni mkubwa wa mademons, lakini kuna demons tofauti tofauti, so kila demon inaweza favor wasee wake in a different way. So you will never know. People can say that Diamond Platnumz ako kwa Illuminati, but hayuko. But me, I just want to tell you that the book of Matthew 7 says that we should not judge. Hatuwezi judge Diamond Platnumz tuseme kwamba ako Illuminati, hata kama ajui Mungu. Yes, ajui Mungu, anafanya vitendo yake za dunia na tunaona maisha yake yote ni kushow off magari, manyumba mazuri ambayo ni ya kibibilia, ni it is satanically. Wakati mtu kila saa ni kupublish magari, unapatia watu appetite of the worldly thing. Hiyo inamaanisha you are not a person of God. So for now let us not judge Diamond Platnumz. Tunajua ako kwa ufalme ya giza, lakini hatuwezi sema ako Illuminati, hatuwezi sema anatoa watu sacrifice because we have not seen that. Let God be the judge of that. So God bless you, but let us pray for this man because ame release a gospel song. Let us see how maybe God anaendelea kumtransform pole pole na hatujui hapo mbele maybe Diamond Platnumz ataweza kubadilika na kuweza kumfanyia Mungu kazi, because God wanga ana choose. Hata alichoose Saulo, akageuza Saul from Saul to Paul, na Paul akawa one of the most influential people in the Bible. So even Diamond Platnumz one day kama God amempangia, atambadilisha na atamtumikia, atamfanyia kazi. Till the next time, Jack Blue Africa. Please subscribe to my YouTube channel.